Nimewaribia hadi ndugu na jamaa, nimekosa tangu niwekea kafara. Mjanja niye sasa ya ukingoni, madawa yamekatika, Mwokozi misimuoni, haiya nikurudi gizani. Sasa zaidi tamaa zilinifanya niwe gaidi, pigo zangu ulimwenguni za umudu, leo najifunza kwa muda na tubu, ya Maulana niokoe, kwenye gari mchanga unitoe, leo ndo usemi umetimia, hauna kilio msiba kujitakia.
Wanaitwa Daz Nunda. Haya ni mazoezi yao ya mwisho. Namuona hapo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, Sugu moto chini akiwa na kundi hilo la Daz Nunda mazoezini. Haya ni maandalizi ya show kubwa ambayo pia itafanyika mnamo tarehe 19 siku ya Ijumaa ndani ya mwezi huu. Kumbuka Sugu amekuwa na mwendelezo wa kuwapa nafasi sana wakongwe hawa. Alianza na AY, Mr Blue na wengine wengi tu amekwisha fanya nao show. Na hichi anachokifanya Sugu ni kuona anawasapoti wakongwe wenzie kwamba wanaendelea kubakia katika game, wanaendelea kubakia katika ramani ambayo walikwisha ichonga wao. Kumbuka unapomzungumzia Sugu unaozungumzia mziki mzima ambao tunausikia leo hii. Wao ndio walichonga barabara, wakina Professor J baadaye wakaja na wasanii wengine wengi tu ambao walifanya kazi nzuri sana. Sasa kizazi cha kina Daz Nunda ndio kilikuja kufuata baadaye, mara baada ya wakina Sugu kufanya vizuri, wakaja wakina Daz Nunda wakafanya vizuri sana. Sasa heshima amekuwa anaitoa Sugu kwa kuandalia show ambayo imekuwa ikifanyika mara nyingi sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza hichi ambacho anaendelea kukifanya Joseph Mbilinyi, Sugu, mbunge mstaafu wa Mbeya pale, kuhakikisha kwamba wakongwe nao wana feel hali ile ile ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma miaka ya 2000, 2005, 2007 na 9 hadi kuja mwanzoni mwa miaka ya 2010 ambapo walisumbua kwa namna moja ama nyingine. Sasa kubwa zaidi ni wewe kujitokeza kuwa support na wao wa feel kwamba bado wanahitajika katika game. Kikubwa ni kutokeza katika show zao ambapo Ijumaa hii wataendelea kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwapatia burudani. Sikiliza hapa anachokisema Feruzi, mara ya mwisho kufanya matukio haya, kuingia kutengeneza, kutafuta mavazi, suti kali, waliyafanya lini?
Mwanangu, unachukua vipimo fresh? Safi.
Bwana, hii si bro, hii Sugu hii. Mara ya mwisho kabisa tunakuja kuchukua kipimo ilikuwa kwa mwaka gani ile? Kalumba.
Ile kuna show.
Tunaenda kuimba Kamanda hivi.
Hakuna show ya kumaliza muziki yao hadi Waslimu.
Tunaenda kupima, na CBM.
CBM.
Na CBM tunakuja tunaenda kupima masuti nini, si unajua?
Kwa majumba siku ile.
Unajua ilikuwa music yao ni hiyo.
Ilikuwa hatari.
Hatari sana.
Ilikuwa majumba afu tunajua kupata tuzo tukakosa yani.
Alafu
Sasa tuzo unaibiwaje mwanangu?
Sasa tuzo tunaingia sio michongo ile wala
Tuzo si unashinda.
sio watu wametupanga wala sio hiyo. Tuaibike tupige show kwanza, show kali ndio mchezo tunachukua tuzo.
Lukman, mbona maji mengi? Jana ulikuwa unakunywa moto nini? Maana naona hiyo maji chupa ya 7 sasa toka tumekutana.
Lukman ndo tumpe mistari sio apige la rumba bwana.
Mstari atembee nayo
Rumba baada ya kulipa critic.
Atupigie nini?
Nani zile za ya kamanda kama tulivyosema pia.
Baada ya kulipa critic ambaye hayupo. Vipi critic atashow hapo eh?
Anasema za kaja.
Mkomalia aje bwana achukue tuzo yake.
Za kaja tunafuta tena
Tuzo ambazo zinaahidiwa ni tuzo za heshima kama hizi ambazo mnaenda kupokea Ijumaa.
Sio za kusema.
Hizi za heshima ndio mnaenda kupokea. Lakini tuzo ya performance kwa wanangu.
Mimi bwana kwenye kupokea tuzo bwana Jongo.